Unakaa poa.
Asante. Ah, mi napika ama kajuisi,
Na juice eh.
hata tusichukue zote. Hii hizi mbili, hii ingine.
Tao ya nyuma, tao ya nyuma.
Nne.
Hi guys, it's your girl Ruth K here and welcome back to my channel. Eh? Kapassenger Princess hapa. Hebu Kadere sema hi.
Hi. Hi.
Tuna run my errands. Welcome to this vlog. Welcome to this channel. If you're new here, karibu sana. Huku ni home of positive vibes. To my everyday subscribers, guys, I love you so much. Tuko at 174,000. This is road to 200,000 subscribers. Hiyo tu, hiyo si kitu mingi ya kuuliza. So kindly subscribe, notification bell on, cause sitaki kuambia, sitaki kuwapea expectations eh. Welcome to this vlog, guys. You asked me to vlog a day in my life and this is the vlog. Guys, hii vlog ya leo ni all about a day in my life. Poleni, sikuanzia vlog nikikuwa home because nilikuwa nimechelewa to my first errand ama ni my first shoot ama my first work. Nilikuwa nimechelewa, so I didn't have time to ile nimeamka ni breko ni hivi ni hivi ni hivi, but next time guys, tutaanza, tutaamka hadi tupige shughuli the whole day, turudi home jioni. So welcome to this vlog. This is all about spending a day with Ruth K. So acha niwaambie program ya leo. Nimeamka breakfast. Huyu ni Bush Taylor, the girl behind my good glam, good hair. She's always the one. So tuko na ka errand, tumesema acha leo tufike. My first shoot of the day ni kwa Dexter Furniture. Their branches in Kamakis and Ngara. But sasa shoot ya leo tunafanyia Kamakis. So there is where we are heading to. Acha tufike niwaoneshe vile kuko. They have good offers, guys. Ay, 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 ay. Hii nayo mtapenda. Mi huwa plug. Watu wao mnafollow vitu nimewaplug. Wanaona feedbacks zenyu pale DM ya IG. Asanteni sana by the way for always supporting, kuniaminia nikiwa plug. Hey, sinawapenda nyinyi watu wangu wa true. Hey, nanyongwa na belt. Kwanza inaharibu look. Na tujapiga look check. Ngojeni kwanza nikishuka nitawapigia look cause look ni moto, look ni moto sana. So guys, let's head there. Tukifika leo nataka muone behind those content videos zenye mi post ni nini will happen. Mtacheka muishe behind the scene. Behind the scene ni moto. Behind the scene by the way ubamba kushinda the actual video. Leo ni mimi na nyinyi. Just stay tuned. Let's head there. Tumechelewa, almost tuchelewe. But stay tuned. That's my first errand. After hiyo niko na play date na Calvo. Najua mmemiss kwa hii vlog, mmemiss hizi maeneo. So niko na play date na Calvo. Nataka nimalize shoot, naweza rudi home ni mpick, then tuende tucheze. I can't say the location sahi juu sija decide. Mtaona tu tukifika, or I can tell my house manager akuje na yeye, naweza wa requestia gari wakam. So let's finish this errand, then play date, then lunch date with Calvo, then finish my last meeting. Niko na meeting nyingine jioni with a client. Then I think ni meeting na pia tuta shoot. So just stay tuned, stay tuned, stay tuned. Nilikuwa nimewamiss. So let's do this. Acheni tuende, maybe nitawashow tukifika. Meanwhile, hebu tuenjoy view ya barabara. So guys, ndio kufika. Kasnack ni lazima, sijabeba sound, sijui kama mnanisikia, but tumefika right here in Kamakis. Nasikia masauti za magari manini manini, hapa sijui tutapita aje. Alafu tumefika tukaona msee wa smoky na mayai, mbona asigonge mbili? Nishakula mayai mbili. Dieting at its best. Sasa nikupasua smoky hapa, niko na outfits za kuchange, plug kama kawaida, dress me na kabag ka compliment look.
Look check tupige ama tutapigia huko mbele mbele. Ona niko na heels za kucompliment look, but juu ya kutembea. Twendeni guys, hapa kuna makelele mingi. Tumefika guys, so kufika ni first floor. Then tufike, nikishawa show una mark kitu nataka, alafu nitawaambia bili. Ah, hakuna lighting. Acha tu face lighting. So guys, tulifika but unfortunately hakuna stima manze. Sijui tutapigaje shoot, but lazima lazima kazi ifanywe cause hii ni day tumededicate kwa shoot ya hii. Kila siku iko na shoot ya different client. So leo ni siku ya different. Mpaka shoot Baridi naye nikapiga jump, ni jump ama ni bomba? Eh? Sijui ni bomba ama ni jump. So guys, ai, acha niwashow what's in my kibeti. Mnaekanga nini kwa ka handbag ama kwa kapochi mkitoka? Watu wa tissue only, hebu type hapo, mimi ni wa tissue only. Unaweza ona hivi but si ati niko na vitu mingi hapo ngapi. I don't have a lot of things. Niko na hii handkerchief juu niko na homa. Nasikia niko na homa homa. Niko na mask in case niende kwa watu wengi, maybe public place, kohoa kohoa, sitaki kupea watu homa yangu. Na niko na ka lipstick. This is my favorite, ni lip gloss. My favorite lip gloss. Ukipaka ina turn pink. Like it's not a must upake lipstick or anything. Ika gloss tu. From Bush Taylor. Watu mnataka, you can DM her on Instagram. So ni hivyo tu. Acha tu wanapanga panga vitu I think. Tutakuwa ready, ready, ready. Spend a day with me. Niambie unataka kuona nini sana sana kwa hii video. Na msisahau after hapa nimewashow from next ni gani. So stay tuned. Nataka niwaonyeshe venye mambo inaendanga kwa ground. Watu nataka kuwa content creators. Hii tu ni ka behind the scenes, ka snippet. Utaona vile mambo huwa inaendelea. So guys, nimepata stima, backup plan ya stima, backup plan. So we need to schedule our shoot maybe for tomorrow, day after tomorrow. So so kuna plan unaweza iko labda 10, 15 chama plan. Na ukutana na ile nini 5%. So this should be plan. Should be back. And then to the next location. Next week I go home. Ama nita coordinate come. Guys, niliwachana kama tumetoka kwa showroom ya Dexter Furniture. Hey, siinue mikono juu sana. Tumetoka kwa showroom ya Dexter Furniture. Nimewashow hizo ni challenges zenye content creators hupitia. So imagine like today I had a very busy schedule. So I knew hii shoot ya Dexter Furniture ni from 10 to maybe 12. Then 12 to 2 p.m. Nilifaa kwenda like play dates ama ni shopping dates na Calvo. After that I had a meeting saa 8. After that I had another shoot at 4. So as a content creator, hizi ndo challenges sisi hupitia. The first thing imeshakuwa messed up. So meaning like the whole day vitu zangu hazita align venye nilikuwa nimepanga. Haya, for example shoot kaa hii ya leo si ime bounce. Sasa I'll have to reschedule it. Na nowadays mi huwa na schedule like wiki yangu. Tukifika Monday najua Monday nafaa kufanya hii, Tuesday hii. So like my week is packed. But I'll now have to fix it maybe Sunday ama after church nita create ka time like 2 hours ya kuredo the shoot.
Content creation, by the way, kuna challenges. Content creators mna watch hii. Hebu niambie challenge ushai encounter. Na I feel like nitafanya video ya challenges na the positive side of being a content creator. Maybe nita mentor mtu hapo mwenye ana watch, maybe anataka kukua content creator. Yes, I'll do a video, like an educative video tuchanuane na tujue hiyo. Sasa ni hivyo tu, imebounce. Hey, it's so heartbreaking though. Because mentally, psychologically mtu ashajipanga, hey, naenda kupiga hii content, naenda kupiga hii shoot. So tulifika hapo, the whole team was there. The videographer, everyone in the showroom. But sasa stima manze, stima ndio imetukosea, imetuharibia hii process yote. We, ni hivyo tu. So ni challenges, challenges.
And then given that ni Kamakis,
Imagine, tena imagine ni Kamakis from like all the way time.
so hatu expect stima irudi ati ya saa.
Watu wa Kamakis, are you guys watching this? Stima ikipotea huko kwenu inakujanga after how long? Because si tumengoja from asubuhi hadi like midday. Haijarudi. Juu mimi najua kuna places ziko na backup. Stima ikipotea kuna backup generator or backup power inakuja. Watu wa Kamakis, ni siku ngapi huwa mnakaa hadi stima ikuje? Ndio next time tukiambiwa hakuna stima tunajua tu tuna cancel mapema. Ama do you guys experience power? Kwa English stima kupotea wanasemanga aje? Mniambie. Do you guys experience the longest time yenye ushaikuwa mahali stima ikapotea ni how long? Yangu ni 1 week na tulikuwa ushago. Ay, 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 ay. Ile Christmas sasa mko the whole family. Uzuri sasa mkikuwa wengi hamboeki. You the whole family is at home. Hakuna stima ni sawa. Hata simu ikizima tukue mteja, tukue off. Tunapiga mastori, tuna catch up. Kuna base ya matunda hapa. Acheni tushuke. Nimemiss zile pineapple za nini. Alafu venye hii jua inachapa kuchapa. Acha nishuke nichukue ka pineapple, watermelon, nikipata maji baridi nitabuy ama soda baridi. Hey, na magari ni mingi. Vile sasa mimi huogopa matatu, we. Haziwezi stop. Sasa tutegee safety in the road. Na haziishi manze. Natafuta mtu anataka pia kucross, nasimama kando yake tu cross pamoja.
Unakaa poa.
Asante. Amina pita.
How are you?
Hi. Nataka matunda matunda hivi.
Iko aina gani machungwa?
Hii ni juice ya?
Mango, and watermelon.
Mm. Ama ka juice.
Na juice eh.
Hata tusichukue zote. Hii hizi mbili, hii ingine.
Nne.
Ah, moja.
Moja.
Mm.
Moja then. Nadhani ni hivyo. So see you in my next, I think itakuwa next vlog, play date with my son. Play date na shopping. Shopping spree. Kitu kuna kwa kitu kama hiyo. I hope kuna kitu kaa hiyo. But that will be my next vlog. When you umewatch hadi hapa, if itaishia hapa, thank you for watching. Make sure you subscribe. If itaishia hapa, then play date will be the next vlog. If not, then tutaendelea. So thank you for watching. Kaskin kangu kana glow. Niwape tips by the way. Like this video is just raw, no filter. Acha niwakaribishie muone skin. No filter, no anything. Should I share my skincare product with you guys? Hey, hey, msichana ngozi imekubali, ngozi ina glow. I'll share a secret with you. Okay, let me close this vlog sasa guys. To anyone mwenye ako na channel, you can tag your channel tupitiane. By the way, hiyo culture yetu ya kupitiana, we don't have to stop it. Sema channel yako inaitwaje, tupitiane, to subscribe pia ufike target subscribers unataka. Yangu ni 200,000 subscribers. Channel ni hii. Make sure umeclick that subscribe button. So guys, thank you for watching. Sawa tu, hii video form yangu imebounce. Nimefeel vibaya, but thank you for watching. See you in my next vlog. I love you guys.